Nairobi, sikizeni watu wa Ruaraka, hii Nairobi bado kuna wanafunzi wengi hawaendi shule, na ni kwa sababu hakuna mashule ya kutosha, na ndio sababu mwaka uliopita nilipatia wabunge wa Nairobi shilingi bilioni 1 kujenga madarasa 300 ingine katika Nairobi County, na katika budget ambayo inakuja mimi nitawaongezea tena shilingi bilioni 1 wajenge madarasa mengine 400 watoto wa hapa waweze kusoma. Ruaraka hoye! Si mnataka watoto wenu wasome jameni? Leo vile vile hii Nairobi hatujakuwa na Technical Training College ya kutosha. Leo nimeanzisha Technical Training College moja ambayo itasaidia vijana watoto wa Mathare na Ruaraka. Pale utalii tunajenga college ambayo tutaweka milioni 100. Vijana wa hapa Ruaraka muweze kusoma ufundi, musome teknolojia, muchangie katika kupeleka Kenya mbele na pia mujisimamie ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ruaraka hoye! Jambo la tatu, mimi nimekuja pia kuanzisha program ya affordable housing. Hii Nairobi County, program yetu ni kujenga nyumba 100,000 na tunahitaji vijana 50,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Ruaraka mko tayari ama mko tayari? Vijana wa Ruaraka mko tayari? Mutaungana kujenga affordable housing. Leo nimeanzisha nyumba 5,000 hapa. Mwende mujipange. Tunahitaji mason, tunahitaji plumbers, tunahitaji carpenters, tunahitaji electricians, tunahitaji watu ya mkono, tunahitaji quantity surveyors. Kila mmoja wenu aende ajipange na ajira hapo bwana. Sijui kama tunaelewana Ruaraka. Ruaraka tunaelewana? Jambo la nne, jana nilianzisha program kubwa, program ambayo itahakikisha ya kwamba Nairobi hii tunaweka usafi. Ile program ya Nairobi River Regeneration. Hiyo Nairobi River Regeneration tunataka vijana wengine 40,000 wa kutusaidia katika ile program ya kazi mtaani ama kazi Climate Works, mtusaidie. Vijana mko tayari ama mko tayari bwana? Vijana wa hapa Ruaraka mko tayari? Mnataka tuendelee na hiyo kazi? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee. Basi mwisho tumekubaliana, wangwana wa Ruaraka, tumekubaliana ya kwamba katika hii Kenya, kwanza tukianza na hapa Nairobi, tumesema tunapiga marufuku, tunapiga marufuku siasa ya ukabila na siasa ya chuki na siasa ya migawanyiko na siasa ya ubaguzi. Tunapiga marufuku kwa Kenya tukianza hapa Nairobi. Ndio nimekubaliana na Baba Raila Amolo Odinga, tumesema tunafunga kurasa ya siasa ya ukabila katika taifa letu. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Ruaraka, munasema tuendelee na ukabila ama tufunge? Mnasema tufunge? Muko tayari tuungane, tushirikiane? Waswahili wanasema umoja ni nini? Si ni nguvu jameni? Mnasema tuungane pamoja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, tuunganishe Kenya. Hebu nione wanasema tuungane jameni, watu wa Ruaraka na watu wa Nairobi. Basi mimi sitaki kusema sana. Mimi nimefurahi kufika hapa. Mimi nawapenda sana. Mimi nawalombotof na mimi nawatakia heri jameni. Sawa? Mimi niko hapa na deputy president wangu. Huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki, awasalimie.
Ruaraka oye! Leo ni leo, msema kesho. Rais amekuja hapa leo, maneno ya maendeleo. Kitu ya kwanza, rais amekuja hapa kwa sababu wakati wa campaign tulisema tungetaka kina mama na wanabiashara wadogo wadogo wawe na mahali safi ya kuuzia bidhaa zao. Soko hii ambayo inajengwa hapa ni ya kuwapatia heshima akina mama na wanabiashara wadogo wadogo. This market will serve those women and other small traders so that they can have a dignified place to do their business. Kitu ya pili, rais amekuja hapa mambo ya usalama. Rais amesema hii police station ikuwe gazetted, polisi wakuje hapa kulinda wananchi na kulinda mali yao. Jambo la mwisho, rais amesema ya kwamba tuko hapa leo kuhakikishia Wakenya wote ya kwamba nchi yetu lazima tuwe na umoja wa kitaifa, na ndio umeona sasa hivi tumeshikana na tumetaka tusahau mambo ya ubaguzi wa ukabila na hata mambo ya dini, ili tujenge taifa moja Kenya, tuwe watu wa moja, taifa moja, bendera moja, wimbo wa taifa moja, one Kenya, one people, one flag, one country. Wangapi wanakubaliana na rais? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na muungwana ambaye ni gavana wetu wa Nairobi, Mheshimiwa Sakaja, atusalimie.
Aya, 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 Ruaraka oye! Ruaraka oye! Ruaraka tibim! Ruaraka tialala! Mko salama? Wapi Mbwekse ya Sakaja? Mbwekse! Mbwekse, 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 Mbwekse. Aya, mimi sina mengi ya kusema, mambo mawili tu. Ya kwanza, rais wetu anajenga madarasa, mbunge wetu anajenga madarasa. Mimi nangoja wamalize nipatie watoto chakula. Inaweza haiwezi? Inaweza haiwezi? Si watu wanadishi na shilingi 5 peke yake kila siku, na tutaongeza zaidi. Ya pili, nataka munisikize. Ya pili, muliona rais wetu alisaidia baba wakati wa African Union, si ni kweli? Alijitolea kwa hali na mali. Muliona mimi nikizunguka dunia mzima na baba, nikibeba bagi yake kule nje. Si Mungu aliamua baba arudi Kenya? Wangapi mnakubali Raila Amolo Odinga afanye kazi na rais wetu? Mnakubalia hiyo? Tuone kwa mikono wale wanasema umoja, umoja, umoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tunawapenda, nina Walombo Tov Nairobi yetu.
Haya, wacha nimpatie mbunge wetu Mheshimiwa Kajwang' aweze kuwasalimia watu wa Ruaraka.
Haya.
Panda hapa juu, panda juu. Haya, chuma leba. Chunga chunga. Chunga.
Haya! Ruaraka hoye! Ruaraka hoye! Vijana tibim! Warembo ha! Wazee mpo! Onagi manikere! Jothurwa! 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 Akelo jelo jagot! Akelo jelo jagot! Akelo jelo jagot! Ojelo jagot! Baba alisema, kama baba amesema tuende left, tunaenda wapi? Akisema tuende right, tunasema nini? Akisema tuna bao tatu, tunafanya nini? Haya, sasa hii amesema ya kwamba William Samoei Ruto Hiyo ako ndani ndani ndani. Lakini mimi nauliza president, kama hii maneno ya UDA inasumbua, aingie ODM tuendelee na kazi, si ndio hiyo? Aingie ODM. Hebu nione, hebu nione kwa mkono, kwa mkono. Asante sana mtukufu Rais, we thank you and we love you so much. Thank you very much.
Niko hapa na mbunge wetu Bwana Jalang'o, mbunge wa kutoka kule Lang'ata.
Jeshi ya Ruto, jeshi ya Ruto, jeshi ya Ruto! Rais, karibu sana ndani ya Mathare. Hapa ni kwetu nyumbani, na hapa ndio baba amekutuma upate watu wako na watafanya kazi na wewe. Watu wangapi wanasema Ruto afanye kazi na baba? Ruto afanye kazi na baba. Asante sana, Mungu akubariki.
Na mbunge wetu Bwana Oluoch asalimie nyinyi kutoka hapa Mathare.
Watu wa Ruaraka, eh! Joluo wacho niya, Joluo wacho niya, aoch wadu ilore mo, aora mane jakom oketowa iluongo ni aora mar William Samoei. Kwa hivyo baba akisema tunafuata, tunafuata. Asanteni sana.
Niko na mama Karen Nyamu wawasalimie dakika moja.
Mathare hai! Rais, tunataka kukushukuru sana kwa kuunganisha Nairobi. Saa hii Nairobi tunaongea kama na lugha moja, si ndio? Tuna support hii serikali ya William Samoei Ruto na tunamshukuru kwa maendeleo ambayo tunayaona kwa macho, si ndio? Asanteni sana.
Niko na Mheshimiwa Karauri, mbunge wetu wa kutoka kule Kasarani.
Vijana eh? Vijana! Vijana eh? Vijana! Mkituona sisi wote hapa tuko pamoja kufanya kazi pamoja. Wapi makelele ya rais wetu tafadhali, makelele? Asanteni sana.
Niko pale na KJ, mbunge wetu wa kutoka Dagoretti South.
Ruaraka nikisema rais unasema Ruto. Rais! Rais! Nikisema naibu unasema Kindiki. Naibu! Naibu! Nyinyi mtafanya kazi na mjumbe wenyu TJ Kajwang. Na Nairobi tumesema ni kuungana pasi na mikabili na mikakatiko kati ya ukabila, hiyo inaisha Nairobi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya basi, Ruaraka, mimi najua ya kwamba muko na shughuli mingi.
Rais, Rais.
Nimeshukuru sana kwa kutukaribisha Ruaraka. Nimeshukuru sana kwa kutukaribisha utalii. Ile kitu mimi nawaahidi ni kwamba Ruaraka haiwezi kubaki nyuma tena.
Mbele tunapanga pamoja na Ruaraka. Na huyu TJ mjumbe wenu ni mtu muungwana, tutashirikiana na yeye tukisonga mbele. Kwa hivyo asanteni sana Ruaraka, tunawapenda sana. Nyasaye okwedhu. Mungu awabariki sana na nawapenda sana. Thank you very much and God bless you. Vijana muko? Vijana muko? Hebu nione wala vijana wanasema wako tayari. Vijana muko tayari? Tayari. Vijana hoye! Vijana hoye! Kwa hiyo program ya affordable housing nimesema na nimemwambia contractor, wale watakaofanya kazi hapa kwa hiyo program ya affordable housing ni vijana 2,000 wa kutoka hapa Mathare. Vijana muko? Vijana muko? Hebu nione wala vijana wanasema wako tayari. Vijana muko tayari? Jambo la nne, mimi nimefurahi kwamba MCA wetu pamoja na gavana wetu wame-upgrade ile facility ya hospitali. Sasa leo tumekuja kufungua hiyo dispensary hapo iweze kusaidia watu wa Mathare.
Wapi makofi ya mjumbe wetu MCA wa hapa? Wapi nduru ya gavana wetu Mheshimiwa Sakaja? Hawa jamaa kwa kuungana wanatufanyia kazi mzuri pale kwa mambo ya hospitali. Pia watu wa Kosovo oye! B4 oye! Githadhuru oye! Mimi nimekuja hapa kwa sababu hapa kwenu iko giza, hakuna stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa sikizeni. Mimi nimemwambia waziri wetu wako hapa sasa, nimekuja na Waziri Opiyo Wandayi. Na nimemwambia Waziri Opiyo Wandayi ya kwamba watu wa hapa Githadhuru, watu wa Kosovo na B4 hawawezi kuendelea kukaa kwa giza. Na ndio sababu hiyo mimi nimempatia miezi 4 peke yake. By August, kufikia Agosti, watu wa hapa wawe wamewakisha stima kama watu wa Kenya sehemu zingine na watu wa Nairobi sehemu zingine. Mathare hoye! Mathare hoye! Basi mimi nimefurahi sana. Nataka nimshukuru mjumbe wenu Bwana Oluoch. Amenisukuma sana. Amenisukuma kama wheelbarrow. Ati ndio TVET ijengwe, affordable housing ijengwe, tujenge primary schools hivi ndio Mathare ipatilike. Sawa sawa. Mwisho, vijana wa Mathare, munajua jana tuli launch program ile ya Nairobi River Regeneration, na mimi nimeamurisha ya kwamba tuongeze vijana wafike vijana 40,000 katika program ya Climate Works. Tunaelewana? Na vile vile jana niliamurisha ya kwamba hawa vijana wanaofanya kazi hiyo ya Climate Works waongezewe kakitu ndio dunia iweze kusonga mbele. Na hiyo kazi mimi nitafanya kwa sababu tunataka tuwapange. Tumekubaliana jameni? Mimi nawapenda sana. Mimi na Walombotov. Asante sana kwa kunikaribisha. Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe Deputy President wa Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki.
Mheshimiwa Rais amekuja hapa mambo ya maendeleo. Kitu ya kwanza, Rais amekuja hapa kwa sababu ya shule yetu ya TVET. Hiyo TVET itahakikisha vijana wengi wamepata ufundi ili waweze kujisaidia kimaisha. Jambo la pili, Rais amekuja hapa mambo ya affordable housing. Alikuja hapa last year akaahidi manyumba na amerudi leo kuanzisha hiyo manyumba. Kitu ya tatu ambayo imetuleta hapa ni mambo ya hospitali ambayo county government imefanya hapa na sisi kama national government tunashirikiana. Jambo la mwisho ambalo nataka kusema ni kwamba mmeona juzi rais na aliyekuwa waziri mkuu sasa wamesema wangetaka sisi zote kama taifa la Kenya tuwe na umoja, tuachane na ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa kidini, tuwe taifa moja ili tusonge mbele tukiwa pamoja. Kwa hivyo mimi nawauliza tuunge mkono rais wetu, tuunge mkono serikali na national government na county government ziendelee kufanya kazi pamoja. Wacha sasa nimuite governor wa jiji la Nairobi, Mheshimiwa Sakaja atusalamie.
Ita Esther, naita mjumbe wa Mathare.
Sasa mambo mengi kwa sababu mdosi ashaongea. Wangapi mmefurahi kuona President Ruto hapa kwetu leo hii?
Rais amefika hapa. Your Excellency, mimi nataka kukuomba jambo moja tu. Rais wetu ambaye tunakupenda, hawa vijana wetu wanalipishwa kutumia hii kiwanja ya mpira, wanalipisha 5,000, wengine 3,000. Your Excellency, jana uliona tulifungua kiwanja kule California. Tunakuomba hii kiwanja hata uijenge 40 million, tunaweza kuwa na turf, tukuwe na basketball, tukuwe na netball, yote inaweza chezewa hapa. Vijana wetu watafurahia, kwa sababu michezo inasaidia vijana wetu waache mambo ya madawa, inasaidia vijana wetu waache mambo ya uhalifu. Ni kweli? Wangapi mnataka kiwanja? Wacha nione kwa mikono wale wanaambia rais atupatie kiwanja. Na najua rais wetu atasikia hiyo na atajibu. Ya pili, rais ameonyesha vile anajenga madarasa. Mheshimiwa Oluoch anajenga mashule. Mimi nangoja tu anamaliza kujenga, mimi naleta chakula kwa watoto.
Your next.
Ndio hiyo.
Dakika moja.
Wajenge madarasa, mimi niweke dishi na kaunti. Hiyo ni sawa?
Yes.
Tuendelee kukaa pamoja kama watu wa moja. Watu wa Mathare, nataka kuuliza swali moja. Mnanisikia? Nataka kuuliza swali moja. Hapa Hospital Ward kuna ukosefu ya stima ambayo ina affect kabila moja peke yake. Si ni kila mtu anaafektiwa? Kuna njaa ya Mjaluo tofauti na ya Mluya. Kuna njaa ya Mkisii tofauti na ya Mkikuyu. Tusikubali kugawanywa kwa misingi ya kikabila.
Kabisa.
Tusikubali kugawanywa kwa misingi ya kikabila. Tubaki kama kitu kimoja.
Kimoja.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, asante. Wacha sasa nimuite Esther Passaris, Women Rep wa Nairobi. You're next. Wacha nimuite Mheshimiwa Oluoch, mbunge wa Mathare. You're next.
Vijana waende wasome hapa kwa TVET. Rais ametengeneza mambo ya mashule hapa Mathare. Mr. President, Your Excellency, I have only one last request. Watu wa Mathare pastors waliniomba kwamba wanataka ukuje ushiriki na hao. That is the only request that I want them to deliver here. Watu wa Mathare wanataka ukuje hapa, ukuje ushiriki na hao kwa kanisa. Asante sana na Mungu awabariki.
Mathare! Mathare! Hospital! Hospital! His Excellency, tunakushukuru, asante sana. His Excellency, hizi nyumba tunaomba zikimalizwa, watu wa Mathare waliumia. Tunaomba His Excellency watu wapewe hizi nyumba hata kama ni bure, si ndio? His Excellency, tunakuomba pia vijana wapo waweza kupata hizo kazi na uturudishie stima. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Pesa ngapi mnalipishwa? Sasa wacha nitangaze hivi. Mathare oye! Mathare oye! Sikizeni, kwa sababu hii kiwanja
Ni ya ndugu zetu polisi, namna hiyo. Na hawa polisi wanaishi katika manyumba ambayo sio mazuri. Nimeamurisha Waziri Alice tujenge manyumba hapa mazuri ya kisasa ili askari wetu waishi mahali pazuri. Na tukifanya hivyo, hii kiwanja, mimi namwambia Sakaja sasa akuje atengeneze hii kiwanja, aweke turf kwa hii kiwanja, aweke mahali ya football kwa hii kiwanja, aweke mambo ya netball kwa hii kiwanja, aongeze volleyball kwa hii kiwanja, na hakuna tena kulipa pesa kwa hii kiwanja. Basi mimi nasema asante sana. Hapa niko na dada yetu anaitwa Karen Nyamu. Wapi makofi ya Karen Nyamu? Niko na Mheshimiwa Aladwa, niko na Mheshimiwa Orero, niko na mama wetu Mama Elachi, niko na Elachi, niko na mbunge wetu Bwana Mwenje wa kutoka Embakasi West.